Don't worry about battle.
Usiogope kwa habari ya vita.
Battle was made for a human being.
Vita viliundwa kwa ajili ya wanadamu.
If you fear battle, then you want to die.
Kama unaogopa vita, basi wewe unataka kufa.
We don't fear battle.
Hatuogopi vita.
As long we are in Christ Jesus,
Kwa kuwa tuko ndani ya Kristo Yesu,
no matter how tough it may be,
haijalishi itakuwa ni vigumu kiasi gani, lakini Yesu Kristo ni tumaini la utukufu.
but Jesus Christ is a hope of glory. It's a hope of glory.
Ni tumaini la utukufu.
No matter how many things we may go through as a human being,
Haijalishi ni mambo mangapi tunapitia kama wanadamu, haijalishi ni changamoto ngapi, lakini kitu kimoja tunajua, ushindi
no matter how many challenges, but one thing we know, victory, it's a permanent life of a Christian.
ni maisha ya kudumu ya Mkristo.
I mean, as long as we believe in Jesus,
Na maanisha kwa kuwa tunamwamini Yesu, Kitu kimoja,
just know one thing. Victory is your permanent life.
ushindi ni maisha yako ya kudumu.
No matter how time it will take,
Haijalishi itagharimu muda kiasi gani,
no matter how many times devil may raise a battle,
haijalishi mara ngapi shetani atainua vita,
no matter he may fight with you how many years,
haijalishi atapigana nawe miaka mingapi, lakini ushindi uko kwa ajili yako.
but the victory was made for you. Name victory was not for other person, but for those who believe in Jesus Christ.
Jina ushindi si kwa ajili ya watu wengine, bali ni kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo.
So victory is living in you.
Kwa hiyo ushindi unaishi ndani yako, haijalishi ni mara ngapi, haijalishi vita itachukua muda gani,
No matter how many times, no matter how battle it may take, no matter how pain it will be,
haijalishi itakuwa na maumivu kiasi gani,
but the devil, he cannot overcome you.
lakini shetani hawezi kukushinda wewe, kwa sababu ushindi unaishi ndani yako.
Because victory is living in you.
Jesus Christ loves you.